Kama unamfollow Zuchu Instagram utagundua kwamba amepunguza posti nyingi sana kwenye page yake. Sasa hivi amebakisha posti 120 pekee, zingine zote zimefutwa ama zimeondolewa. Na miongoni mwa posti ambazo ameziondoa ni picha zake na Diamond Platnumz. Sasa hivi ukienda huzikuti hizo picha tena, zaidi tu ya picha zake mwenyewe, na nyingi ni za hivi karibuni na chache sana za kipindi kile ambapo anatambulishwa. Mfano mzuri, kuna post ya wimbo wa Wana, wimbo ambao aliutoa siku chache tu baada ya kutambulishwa kama msanii rasmi chini ya WCB. Na posti ya mwisho ni posti ambayo alikuwa na shukuru tu baada ya kutambulishwa rasmi kama ni msanii ambaye atakuwa anafanya kazi chini ya Wasafi Record Label. So ukitembea huku juu pia utaona kuna post nyingine za baada ya hapo akawa na promote wimbo tena, EP I Am Zuchu na post zingine nyingi sana. Lakini ukienda kuangalia toto ya posti ambazo zimebakia kwenye peji yake ni 120 pekee. Haifahamiki bado ni kwa nini pengine ameamua kufanya kitu kama hiki. Tumezoea kuona baadhi ya wasanii wakisafisha peji zao na kuanza upya, na wengine labda wanakuwa wanaachia album ama kuna vitu vipi ambavyo wanataka kuvitoa, so wao wanatengeneza mazingira hayo ya kutoa yale mambo ya zamani yote na kuweka mambo mengine mapya. Kwa upande wake yeye sifahamu kwa nini pengine ameziacha hizi posti 120 na kuzifuta zingine, na miongoni mwa zilizofutwa ni zile picha ambazo walikuwa wameposti zikiwa zinamuonyesha yuko na Diamond Platnumz. Kiufupi hakuna kumbukumbu ya matukio yake na Diamond kwenye peji yake ya Instagram. Anyway, tusubiri kwa sababu unajua watu wanafanya vitu sometimes kwa sababu kama kuna chochote kile ambacho atakuja kukiweka wazi kitatoa maana ya hiki ambacho amekifanya sasa hivi, basi tutafahamu. Lakini so far hicho ndicho ambacho amekifanya Zuchu kwenye peji yake ya Instagram, kupunguza posti nyingi sana, na miongoni mwa posti ambazo amezifuta ndo hizo picha zake na Diamond Platnumz. Anyway, niambie hapo kwenye sehemu ya comments unafikiriaje ama unaionaje hii, imekaaje kwako? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter, pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.